Salama au imekopi. Kwa mfano, unaendesha gari unawasha indicator kuashiria wewe unakata. Na kwa mtazamo wangu mimi nafikiri tungeanza kupima viral load kabla ya tester, lakini tunaanza kutesti kitu kabla hatujatizama kilichokuwa ndani ni kitu gani na aina gani. Sasa hapa ndio nikasema lazima niwe na tofauti kidogo, na wenzetu. Huu ni mfumo ambao una nguvu sana, na bahati mbaya wa Afrika walio wengi kazi yao ni kuiga. Wakishaiga kitu wanakishangilia na wanatumia mamlaka zao kuhakikisha kile kitu kinakuwa hivyo kilivyo. Yaani ni watu wasiokuwa huru kimtazamo kuendana na mtazamo wa watu wengine. Yaani ukiwa na mtazamo chanya hatutaka kujifunza, atataka kupiga vita na kushambulia kwa sababu umeendana tofauti na mtazamo wake wa akili. Ndio tatizo linaloitafuna bara la Afrika. Hili ni tatizo. Lingine ni uchoyo, choyo binafsi na chuki ambazo kwa kweli hazina msingi wowote ule. Lakini leo nimeamua kuzungumzia kidogo, najaribu kuzungumza kidogo kidogo kuonesha namna gani tunasahihisha mawazo ya watu ili baadaye tutapotamka rasmi, tunaanza biashara rasmi, tutakuwa tayari tumeliteka soko na ni rahisi kuliteka soko. Kuna klipu inazunguruka sana kwenye mitandao ya kijamii, Facebook na mitandao mingine, inamuonesha kijana mmoja anachukua damu yake anaweka kwenye kipimo, alafu ile damu inaanza kutembea inakwenda kuandika negative, inakwenda kuandika negative. Mtu huyu alikuwa positive, na alivyokisa cha kugundua positive, yeye na mwenza wake walienda kupima wakati mwenza wake alikuwa mjamzito, yeye akagundulika, mkewe akagundulika negative, yeye akagundulika positive. Ndio akapoanza kunitafuta kwenye mitandao, akakutana na T.R.Msigwa, akaja kuniona T.R.Msigwa, huku nafsi yake ikijiuliza sana, kwa sababu Waafrika tumejenga utamaduni kuwa hatuwezi na kashindwa mzungu, Mwafrika hatoweza. Kwa hiyo tumejenga sisi ni watu wa kutumia bidhaa kutoka nje ya mipaka ya Afrika, ndio na kulifanya Afrika kuwa dampo la product za watu wa nje. Ndio tatizo kubwa la mtazamo wa Afrika. Kwa hiyo unapogundua kitu Afrika, una safari ndefu sana ya kufanya jamii ikukubali, kwa sababu mtazamo wa watu wanaamini watu wa nje kuliko watu wa ndani. Kwa hiyo hasa Watanzania tuna kaushamba hako ambako kametugharimu sana, kuwa mtu ananua korosho ya South Africa anaacha kununua korosho